Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, leo na kusogezea story inayohusiana na jamaa au inayohusiana na mpiga picha wa Diamond Platnumz, na huyo sio mwingine anaitwa Lukamba. Jamaa yeye amekuwa na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, lakini pia amekuwa akifanya kazi kwa ukaribu sana na Diamond Platnumz. Sasa jamaa sasa hivi kuna story ambayo inasambaa sana kuna kwa mitandao mbalimbali ya kijamii wakati akifanyiwa exclusive interview na moja kati ya wadau wa media. Sasa ishu kubwa ambayo ipo mara baada ya kuweza kumtambulisha msanii wake mpya ambaye anahitaji kuweza kummanage. Sasa kuna ishu nzima ambayo inaendelea kwamba sasa hivi jamaa amepania, jamaa ameweza kudhamiria kuweza kuachana na Diamond Platnumz au kuweza kuachana na Wasafi WCB pale. Kwa hiyo ishu kubwa ambayo jamaa anafikiria sasa hivi, anaamua kuweza kuachana na masuala mazima ya kupiga picha au kuwa mpiga picha wa Diamond Platnumz na kuamua kujiwekeza kwenye mziki, na tunavyozungumza tayari anatuambia kwamba tayari ana ngoma nyingi sana ambazo ameweza kuziweka ili kuweza kuhakikisha kwamba muda sio mrefu basi ataweza kuachia ngoma nyingi sana. Kwa hiyo jamaa ameamua kuachana na swala nzima la kupiga picha kwa Diamond Platnumz na sasa hivi kuamua kujiwekeza kwenye mziki. Lakini issue nzima ameweza kuzungumzia pia kuhusiana na kwamba yeye pengine sio kwamba anaachana na Diamond Platnumz kwa sababu pengine watu wengi watakuwa wanafikiria kama vitu kama kiki hivi pamoja na vitu vingine vingi sana. Yeye ameamua na anaamini kwamba ana uwezo mkubwa kabisa, lakini pia sasa hivi anakuambia kabisa sasa hivi yuko tayari kupiga collab na msanii yeyote yule, maybe Harmonize ambaye na Wasafi au aendane, lakini pia King Kiba, Ali Kiba ambaye na Wasafi pia ameonekana kuwa kama ni kipengele hivi au kuwa azihivi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo jamaa ameweza kufunguka vitu kama hivyo kwamba sasa hivi anahitaji kuishi maisha yake mwenyewe kimziki. Kwa hiyo anaamini uwezo anao, talent anayo. Kwa hiyo anaamua kuachana na Diamond Platnumz na kuweza kuangalia maisha yake mengine. Sasa issue ikoje? Mbona Wasafi iko hivyo kwamba mtu akija level fulani basi anaamua kutoka? Kwa sababu kuna story pia ambazo zinamhusisha Rayvanny kuweza kuachana na WCB sasa hivi kuweza kusimama na ile lebo yake Next Level na kuweza kuendelea na issue zake nyingine sana. Sasa sielewi kwamba pengine kuna lolote ambalo limejificha hapo chini ya carpet ambalo wadau huwa hatuelewi, lakini kupitia Majanta Online TV mimi nakusogezea hivyo na nitakuwa pia nikizidi kukusogezea. Kwa hiyo sasa hivi rasmi mpiga picha wa Diamond Platnumz Lukamba yeye anaamua kufunguka kwamba anaachana na swala nzima la kupiga picha na anaamua kujikita au kuwekeza kwenye tasnia ya muziki kwa sababu kipaji anacho. Ushauri wako kwa vipi? Je, ni wakati sahihi wa jamaa kuweza kuachana na Diamond Platnumz au pengine aweze kutulia kwanza hadi muda fulani aweze kuweka target kama vile ambavyo kina Harmonize waliweza kufanya pamoja na vitu kama hivyo, aweze kutusua kwenye game alafu baadaye aweze pia kuingia kwenye lebo yake na kuweza kuamua sasa kuachana na Diamond Platnumz. Ushauri wako uko vipi? Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.